Sikiza Hamisi, mi nimekuita hapa, kuna jambo langu nataka tuongee. Unajua tangu mume wangu asafiri ni mwaka sasa, afu mwenzako mi nimezidiwa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu twende ukanichangamshe kidogo tu, mi nitakupa chochote unachokitaka.
Una hakika mume wako amesafiri?
Mwaka sasa hivi.
Yaani nikwambie kitu, hakuna kitu ambacho mimi nakipenda kama kutembea na mke wa mtu. Haki ya Mungu nitajimwaga, nitaenjoy. Na mimi tena nikwambie dadangu, sitaki unilipe. Mimi ukinigea tendo tu ni kwa kama kwangu kama ni malipo.
Yaani baby, nataka leo uenjoy, yaani ujipakulie vyako mpaka uridhike.
Mbona kama unapata tabu kwenye kuvua? Sana vua hivi, nivue tu, vua.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mke wa mtu mtamu nyie. Vua, yani vua.
Nataka unikamie vizuri sasa.
Hilo limeisha hilo. Ngoja usiwaze, mimi ngoja nivue tu mwenyewe. Toa kofia pembeni, weka hivi. Yaani leo nataka nikufanye vitu. Unajua kipofu jinsi anavyokuaga vile, anapopapasa ukuta, ndio jinsi ambavyo nataka nikupapase katika mwili wako.
Ndio.
Yaani kama multipurpose. Yeah.
Mke wangu. Mke wangu.
Mama we.
Agnes.
Sogea.
Wapi? Mlango umeacha wazi tu. Supplies my beautiful wife.
Mume wangu.
Vipi mbona uko na wasiwasi sana?
Nanili.
Nitaka nikufanyie surprise. Kwani kuna shida?
Mbona umekuja bila taarifa?
Unajua kule kazini kule mambo yalikuwa mengi sana mke wangu. Na cha kuombea bana kazini wameongeza marupurupu. Si unanielewa? Kwa hiyo mambo ni mwelele.
Itakuwa huyu boya huyu hanioni.
No, no, no. Take easy.
Ngoja niondoke.
We boya. Unaenda wapi?
Mama we.
Em, rudi pale.
Sikiza baza nikwambie. Mafuta nazi yale pale, nifanye chochote kakangu niwahi kwenda nyumbani.
Oh, unasikia Navi? Mwanangu kwa mama mtu ndo hapa. Mwanangu naomba mwanangu ukanitetee kama nilivyokuambia. Mwanangu kanifumania na meseji mwanangu, mimi naogopa yule mwanamke mimi atanipiga. Naomba mwanangu ukanitetee.
Wewe usijali mwanangu, mimi ndo msuluhishaji wa mahusiano ya watu. Wewe ndo mwanangu, wewe mchizi wangu, anasema mahusiano ingiliwi, ila mimi naenda kumaliza. Twende.
Wewe mimi una shida gani? Kitu gani ambacho mimi sikupi humu ndani? Yaani kitu gani ambacho mimi sikupi? Mpaka nimefumania message zako kwa sababu wewe unanidharau mimi. Mpaka nakuta message zako maana yake yani wewe mwanaume ni malaya.
Nisikize mamangu nikwambie, wallahi mimi nakuapia mamangu, mimi sikulala na mtu yoyote, mimi nilala kwa mwanangu Navi yule pale. Oa mwanangu Navi. Oa njoo ongea na shemeji yako.
Shemu, msikilize mwenzako ana
Na hapo bado yani wewe ndio unafundisha mwanaume wangu maana tena hapa usije tena mpuuzi mmoja wewe.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani unakuja kumtetea upumbavu.
Oya mwanangu wa utetezi. Are you okay?
A few moments later.
Mamangu, naomba unisamehe mamangu, mimi sijafanya hiko kitu.
Ainyuka, nimekusamehe baby.
Mambo. Mmependezana, but tunafanyaje kuhusu kile kibao?
Nini?
Sichukizi.
Naam Lukuga.
Wanaomba nimwekee Melody Mbosso.
Tia verse, tia verse.
Oya, sichukizi, naomba niwekee melody.
Ah, hapana hapana Lukuga, melodi yako mbaya sana. Oa Mbosso, tia vitu bwana.
Mama we.
Melodi yako mbaya sana.
Ai, kibusi tena melody.
Niulizeni, niulizeni, napataje unene kwa mafuta ya bosheni, kwa mafuta senene. Amsheni, amkeni.
Mbosso, unanikosha wewe, unajua Mbosso. Umesikia verse? Umesikia verse?
A few moments later.
Kiza mdogo wangu Mbosso. Nige daftari lako nitakutia mikofi sasa hivi. Nige daftari lako mdogo wangu.
Sasa lukuka mimi kufanya nini sasa? Nikufanyaje sasa?
Nakwambiaje nige daftari lako. Sasa mdogo wangu unataka mimi sicho naonaje? Au na mimi kama sijui kuandika melodi.
Bwana unazingua bwana.
Nige daftari, nitakutia mikofi.
La nini sasa?
Nige daftari naomba.
Ah, shika sasa.
Daftari si hapa.
Anyachie basi.
Mbosso nitakutia mibao. Oe stukizi.
Mameni, mameni, what's up?
Wa Mbosso kanigia daftari lake bwana.
Maniga, tia verse, tia verse, tia verse.
Oa, ngoja nitie.
Tia verse mameni.
Ngoja nitie, ngoja tufungue.
Kumanina.
Stukizi. Umadogo.
Tia verse ya Baba Levo.
Unachofanya.
Unyama, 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 unyama.
Kumbe sio daftari lake bwana, kumbe daftari la Baba Levo.
Ukuga, unyama mwanangu, tia verse hapo.
Ah, unafurahi, unaona raha. Ah, unaona raha.
Unyama lakini Baba Levo, verse ya Baba Levo hiyo.
Ah, unaona raha. Unaona raha, si ndio? Unaona raha.
Si verse ya Baba Levo.
Utaona.
Tia verse, tia verse baba, Baba Levo.
Mbosso! Mbosso matako yako!
Lulema niache. Niache bwana, nini shida nini? Mwanaume kimoja chai. Lulema niache.
Kibomba, nisikilize.
Wewe nikome tena unikome. Yaani unachekisheki unachekisheki. Usanii wako huko, mapenzi kitu kingine. Mbavu mmoja wewe. Yaani unanichezea chezea unanichezea chezea. Chizi nini wewe?
Kibomba. Bora kwanza ulipoondoka. Kwanza ulikuwa unaninyima nafasi ya kucheza, nilikuwa sina uhuru wa kucheza, bora ulipoondoka. Mimi na mapenzi na kucheza, mimi nacheza tu. Mimi mapenzi siwezi.
The Storybook.
Wahenga wanahengua ya kwamba safari na Kilimanjaro ni mitungi isiyojazwa gesi. Na huyu ndiye pasta mwenye karma na kipawa, mwenye uwezo wa kupuliza hewa ya carbon dioxide na kuwa kichocheo na chemchemu ya uzima katika mitungi ya gesi na kuhimili hewa hiyo ndani ya wiki 3 na zaidi. Lakini washuhuda wanashadadia ya kwamba si mitungi tu, bali hata mahusiano yalihusishwa na upepo, na walemavu walipulizwa mifupa yao na kutembelea upepo. Pasta alifika mbali zaidi na kurejesha mimba zilizopotea kwenye matumbo yasiyojulikana na kupuliza matumbo hayo mithili ya kimbunga kilichotoka vichakani kujongea jangwani, na mimba hizo kujaa hewa ya miezi 9 na kuendelea. Washuhuda walimshuhudu na kumbatiza jina na kumwita Plasta, kutoka pasta mpaka plasta, kutokana na miujiza yake ya kuziba pancha na kuitakasa mitungi ya gesi na kuwaka mithili ya jua saa 6 mchana lisilo na kivuli.
Unajua nikwambie kitu, yaani tangia mimi pale ulipokuwa unanitazama, yaani nikajua kabisa huyu mama mimi ananipenda na anataka kunilea. Sasa mimi nikwambie tu mamangu, mimi nimekubali unilee, nilee. Sasa niambie mamangu.
Nimekubali kukulea, sawa, ila babe, na watoto wanne.
Nikaushie bwana. Asa mimi naenda kulelewa au naenda kulea? Nikaushie. Mimi naenda kulea au naenda kulelewa sasa?